Olbaga NYWELE SOS. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, nataka kuongea hapa. Niliambia watu wa Gen Z, niliwawarn. Nikaambia William Samoei Ruto ni mtu ambaye ako na kiburi. Ile maandamano yao ya kwanza yenye walifanya, walikuwa na masimu, tablets, iPhone na maji ya Dasani. Nikawaambia hii maandamano ya maji ya Dasani, laptop, iPhone haitatoa William Samoei Ruto, haitafanya mabadiliko yoyote kwa serikali. Walikataa, wakasema hiyo maandamano yao ni ya peace. Siku ya kwanza kuna mahali maandamano ilitupeleka. Siku ya pili wakaenda wakapigwa tear gas na hizo maji zao, hakuna mahali hiyo maandamano ilitupeleka. Ilibidi warudi kwa watu wa Azimio, watuambie endeni mtuonyeshe ile plan B venye mnafanyaga maandamano. Wakafanya venye nilikuwa nawaambia. William Samoei Ruto ni mtu ambaye ako na kiburi, na kulingana na Kenya, sheria yetu ya Kenya, maandamano ya peaceful si maandamano. Nikaambia vijana, mkitaka maandamano mzuri, kila mtu aende anunue bag, muende mali reli imepita, muokote zile mawe za reli, mujaze kwa bag, twende nayo tao. Kwa ile maandamano ya tatu vile walifanya tu vile niliwaambia, tumeona wabunge waliingia chini ya nini, go down, wakakula mchele yenye haina chumvi. Hawa watu wabunge wakachukuliwa na nini na ambulance, wengine wakabebwa na helicopter kwa sababu ya mawe. Kenya huwezi enda maandamano bila mawe, kwa sababu kama madaktari ndio wamesoma mpaka no school ahead na wanaenda maandamano na mawe. Je, we ni mtu hujasoma unaongelesha microphone Jacaranda, utapata haki yako aje kama huwezi tumia mawe? Na mimi nataka kuambia Wakenya, especially watu wa Gen Z, kazi yenye mnafanya ni mzuri sana, hata sisi tuliwajoin. Lakini wakati tunafanya hii maandamano, tujiulize mara mbili. Wazungu walisema when the deal is so good, think twice. Inafaa tujiulize, tukitoa William Samoei Ruto, nani anaingia? Kama ni Gachagua, heri tuachane na William Samoei Ruto. Hakuna haja ya kwenda kwa barabara. Kama mnajua ni Rigathi Gachagua ndiye atakuwa after William Samoei Ruto, then hakuna haja ya kwenda kwa barabara. Heri tukae na huu William Samoei Ruto. Hakuna haja turuke makojo tukanyage mafi. Heri wacha tulale juu ya makojo. Kutoa William Samoei Ruto kuingiza Rigathi Gachagua ni kama unaruka makojo unakanyaga mafi. Na mimi niliambiwa Kenya, hii Kenya kuna mtu mjinga kama Musalia Mudavadi akiwa ameshiba. Hakuna mtu mjinga hii Kenya kama Musalia Mudavadi akiwa ameshiba. Watu wenye wako katiba wote washang'olewa kwa ushukani. Yeye yake iko kwa katiba na amekaa ameshiba. Haoni kama anafaa kujiondoa tu peke yake. Juu yake iko kwa katiba.
Wewe buda unaturekod, kuja hivi bana.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, hakuna mtu mjinga Kenya akiwa ameshiba. Oya buda, toa.
Kuja urekodi side.
Hakuna mtu mbaya Kenya, hakuna mtu mjinga Kenya akiwa ameshiba kama Musalia Mudavadi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Musalia Mudavadi kitu yake iko kwa katiba, na wenye wako katiba washatolewa wote. Musalia Mudavadi yeye bado amekaa, anangoja aambiwe toka. Nini nafanyika hapa? We. Oya. Msishike hiyo, msishike hiyo. Oya, msishike hiyo. Hiyo ni kutuharibia bure. We, nani? Oya, we.
Ah, kuna mtu atakuza.